Yeyote anayekwenda kugombea nafasi yoyote ile, iwe kwenye chama au nafasi nyingine, ni vizuri kuwa mwangalifu sana na maneno ya uchochezi ambayo wakati mwingine yanaweza kukuletea tabu, wakati kumbe tabu yenyewe haipo. Chonde chonde sana, usije ukaingia kwenye ugonjwa unakaa unakuzungusha kichwa kwa sababu kuna mtu kaja akakwambia fulani anakusema vibaya yule baba yule, au, sijui. Sasa hujathibitisha, unaanza kutembea na wewe msula linalawe, wewe ngoja tu. Oh, tusiende hivyo kwenye siasa, hatuendi hivyo. Lipokee, nenda katulie, jaribu sasa kuzama na kujaribu kuona ukweli au uongo wa kile ulichoambiwa. Wengi wameponzwa na maneno. Tujaribu sana kupunguza mambo yale ambayo naweza ni yake kama kuwachochea tu, kuwachongea chongea, mwanze kuraruana bila sababu.
Nimekuwa na vikao vya chama mbalimbali katika maeneo yote, nimekuwa na vikao vya marika mbalimbali na wazee hawa ni mashahidi. Nimepita vikao vya wazee kwa kila kata nimefanya kwa ajili ya kuwasalimia. Ugumu ni kwamba sasa jimbo limekuwa sana, jimbo limekuwa kubwa. Wakati ule unazianzisha chama ndio unaweza ukaenda pale ukakuta una wazee wawili watatu. Mimi kwa sasa na Watanzania kwenye jimbo hili wanaoishi kwa kuamka, kulala na kuamka wako 215,000. Wanaoishi kwenye jimbo hili wako 500,000. Hata wewe mwenyewe utakiri ukitembelea baadhi ya miji imekuwa sana kwa kasi kubwa sana. Na kupitia wizara yangu tunataka kuja sasa kuweka matumizi bora ya ardhi kwa kila vijiji ili sasa kila mtu apate hati yake ili vimsaidie kwenye masuala ya mikopo, dhamana mbalimbali kwa ajili ya kuendesha maisha.